Wanafunzi waliokimbia vita nchini Ukraine na kutafuta hifadhi katika nchi nyingine kama Poland wana hofu ya kukamatwa na maafisa wa uhamiaji. Taasisi moja ya kijamii nchini Kenya inatoa mafunzo kwa wanafamilia kuwa wahudumu wa afya kwa ajili ya wagonjwa wao. Vigogo wa Afrika Morocco watolewa nje ya mashindano ya AFCON na Bafana Bafana kutoka Afrika Kusini. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Si mwingine studioni hapa ni Mary Mgawe, natumaini hujambo. Tunaanza na taarifa kwamba baadhi ya wanafunzi waliokimbia vita nchini Ukraine na kutafuta hifadhi katika nchi mbalimbali barani Ulaya wanakabiliwa na hofu ya kukamatwa na askari wa idara ya uhamiaji nchini Poland kwa kukosa vibali halali vya kuwaruhusu kuishi na kusoma nchini humo. Mwenzangu Patrick Newman ambaye yuko nchini Poland anatupasha zaidi kuhusu madhila yanayokabiliana na wanafunzi hao.
So the point is, Kyiv Medical School, any document they give you cannot be used at the immigration to legalize your stay.
Yes.
Hayo ni mazungumzo ambayo VOA ilishuhudia kati ya Dr. Tade Daniel Omotosho ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Coventry kilichopo Poland na pia ni kiongozi katika jamii ya watu wenye asili ya Afrika waishio nchini humo. Akizungumza kwa njia ya simu na mmoja wa wanafunzi waliokimbia vita Ukraine ambaye amekuwa akitafuta njia mbadala ya kuendeleza masomo yake katika tawi la chuo kikuu cha udaktari cha Kiev Medical University kilichopo katika mji wa Katowice kusini mashariki mwa Poland.
Now you have students who were fleeing war in Ukraine, came to Poland, they were
Sasa una wanafunzi ambao wamekimbia vita Ukraine na una chuo kikuu cha Kiev Medical University nacho kikachukua uamuzi wa kuhamia Poland na pia kuhamisha wanafunzi nchini Poland. Wizara ya elimu tayari imetoa kibali cha chuo hicho kufanya shughuli nchini, ila changamoto iko kwa wizara ya mambo ya ndani ambayo sheria zake haziruhusu chuo kikuu cha Kiev kutoa vibali kwa wanafunzi kusoma na kuishi nchini. Taarifa nilizonazo ni kwamba wanafunzi wengi wameacha kusoma kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji.
Mmoja ya wanafunzi wanaoishi kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji nchini Poland ni Hepziba Asantewa kutoka Ghana ambaye yupo mwaka wa mwisho akisomea udaktari.
But other students had to now leave.
Sasa tuna wanafunzi ambao wameondoka Poland kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji. Wengi wao wameamua kurudi nyumbani na kusoma kupitia mtandao, kitu ambacho hakiwezi kusaidia kwa kuwa masomo ya udaktari ni muhimu kupata mafunzo kwa vitendo na sio kwa njia ya mtandao.
Yeah.
Stressful.
Very stressful.
All of them traumatized.
Ili kufahamu zaidi, VOA ilizungumza na viongozi wa tawi la chuo cha udaktari cha Kiev kinachofanya shughuli zake katika mji wa Katowice. Alex Poti ni mkuu wa idara ya mafunzo katika chuo kikuu cha KMU.
You know, we don't want to go deep in these legal details, but
Tusingependa kuzungumzia kwa undani zaidi hili swala la kisheria, ila kama nilivyosema hapo awali, tunakabiliwa na changamoto za taratibu ndefu za kirasimu katika idara mbalimbali nyeti za serikali ya Poland. Kwa bahati mbaya, hivi sasa hatufanyi kazi kwa 1% kama inavyostahili kutoa elimu kwa zaidi ya wanafunzi wetu 2,000 na wakufunzi wasiopungua 200, ila tunaendelea kupambana ili kutetea haki ya elimu na haki za binadamu.
Vita vya Ukraine kwa Sintohule Sinkobile Nkosi ambaye ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa mwisho kutoka Swaziland vilishawishi familia yake kufikia uamuzi wa kuachana kabisa na masomo ya udaktari na kutafuta fani nyingine.
Being someone that has already almost finished their medical education. And
Kwa mtu ambaye tayari unakaribia kumaliza shule ya udaktari, alafu familia yako inakwambia sasa unatakiwa kubadili elimu yako kusomea kitu kingine, eti kwa sababu kulikuwa hakuna matumaini. Kila kuchapo vita vinazidi kuendelea na hakuna matumaini ya kurudi shule. Kwa kweli ilikuwa ni mwaka wa kukatisha tamaa sana.
So you applied when you were outside Poland? Licha ya kusikiliza habari za kukatisha tamaa na madhila kutoka kwa wanafunzi waliokimbia vita Ukraine, habari ya matumaini ni kutoka kwa Favor Chike, mwanafunzi kutoka Ukraine ambaye amebahatika kujiunga na chuo kikuu cha WSIE mjini Lublin, mashariki mwa Poland na kupata vibali vya kuishi nchini humo.
Yeah, so I think they are very wonderful at their job because
Nadhani ni wazuri sana katika kazi zao, kwa sababu toka siku ya kwanza nilipowasiliana nao nikawaambia nimetoka Ukraine na ninahitaji shule hapa Poland. Wamekuwa haraka sana kujibu na kunisaidia na vibali, kwa sababu nchini Poland ili kupata vibali vya kuishi lazima upate kwanza vibali kutoka shule. Wamekuwa haraka sana kujibu, yaani ndani ya siku 3 umeshapata majibu.
Nikiripoti kutoka Warsaw, Poland, kwa niaba ya VOA, mimi ni Patrick Newman.
Naam, na tukitoka hapo basi tuelekee katika taarifa nyingine. Huko Kenya ni kwamba huduma za afya nchini Kenya ni za gharama ya juu na kwa kawaida kupita uwezo wa watu wengi wa kipato cha chini. Kutokana na hilo, taasisi moja ya kijamii inatoa mafunzo kwa wanafamilia kuwa wahudumu wa afya kwa wagonjwa wao kama njia mojawapo ya kupunguza gharama zitokanazo na kupelekwa hospitalini. Harrison Kamau anasimulia.
Faith Wanjiku ni msaidizi wa wauguzi aliyepata mafunzo na anaelekea nyumbani kwa mmoja wa wagonjwa wake. Teresa Makovi mwenye umri wa miaka 85 anaishi na ugonjwa wa dementia, shinikizo la damu pamoja na kisukari. Faith amewatembelea ili kutoa mafunzo kwa Petronila ya namna ya kumfanyia mama yake vipimo vya kimsingi ili aweze kufuatilia hali yake ya afya pamoja na kupunguza safari zenye gharama ya juu za kumpeleka kliniki au hospitalini. Kuja kwake leo ni sehemu ya mradi wa kuwafunza wanafamilia namna ya kuhudumia wenzao wanaohitaji huduma za kiafya za muda mrefu. Wanatoa mafunzo ya kimsingi kama vile kuwaosha wakiwa kitandani, kuwapa dawa, kuwalisha pamoja na kufanya vipimo vya shinikizo la damu miongoni mwa mengine.
During our visits, we train the relative who's willing to become the primary caregiver on how to go about the patient's lives, like taking vital signs, that is blood pressure, temperature, and pulse.
Wakati tunapowatembelea nyumbani, huwa tunatoa mafunzo kwa wanafamilia anayejitolea kuwa mhudumu wa mgonjwa, namna ya kumhudumia na kuchukua vipimo muhimu kama shinikizo la damu, joto mwilini pamoja na mpigo wa moyo.
We also advise and pulse. We also advise them about the diet and what to look out for in the patient, like signs and symptoms of anything that might be serious and needs urgent medical attention.
Pia huwa tunatoa mawaidha kuhusu lishe bora na pia namna ya kugundua dalili za iwapo mgonjwa anahitaji msaada wa dharura wa kiafya.
Petronila anasema kwamba mahitaji ya afya ya mama yake yalianza kuwa yenye gharama kubwa na hivyo akakutanishwa na kampuni ya Benacare. Sasa anaweza kumudu mengi ya mahitaji ya mama yake kama kumfanyia vipimo yeye mwenyewe.
I've been taking mom to various hospitals, but I found they've been very expensive for me.
Nimekuwa nikipeleka mama yangu kwenye hospitali tofauti na kugundua kwamba ni gharama ya juu sana kwangu, siwezi kuimudu.
I could not afford. So I talked to my boss about my mom, and she introduced me to Benacare.
Kwa hivyo niliongea na bosi wangu kuhusu hali ya mama yangu na hapo aliniunganisha na kampuni ya Benacare.
So Benacare has been very supportive and helpful to me because they brought me nurses from the hospital to train me to look after my mom.
Benacare wamekuwa wenye manufaa makubwa kwangu kwa kuwa waliniletea wauguzi kutoka hospitalini ili wanifunze namna ya kumhudumia mama yangu.
So I know how to check her blood pressure, sugar levels, and it has been very much convenient for me because first thing, I don't spend.
Sasa nafahamu kuhusu kuchukua vipimo vya damu, viwango vya sukari mwilini na imekuwa rahisi sana kwangu kwa kuwa situmii muda mwingi na kwa hivyo niko sawa na hali hiyo.
Benacare ilianzishwa na Naom Monari kama taasisi ya kijamii kwa lengo la kusaidia familia maskini kufikia huduma za afya kwa urahisi.
What we have been doing for 5 years now is to lower the cost of healthcare for chronically ill patients and their families.
Kile ambacho tumekuwa tukifanya kwa miaka 5 hivi sasa ni kupunguza gharama ya huduma za afya kwa wagonjwa wenye maradhi ya kudumu pamoja na familia zao.
And how we have been able to achieve this is by building a large network of healthcare workers and then able to achieve this is by building a large network of healthcare workers and then connecting them to patients' homes so that they can provide affordable clinical and supportive care at the comfort of the
Namna ambavyo tumeweza kufikia hilo ni kwa kuwa na mtandao mkubwa wa wahudumu wa afya na kisha kuwaunganisha na wagonjwa waliopo nyumbani ili watoe huduma za gharama nafuu wakati mgonjwa akiwa nyumbani kwake.
Ashihundu Hayumbi ambaye ni mtaalamu wa maswala ya afya anasema kwamba kuna faida nyingi zitokanazo na huduma za afya zinazotolewa nyumbani na hasa kwa watu waliopo kwenye sehemu za mashambani.
If you compare the hospital stay and home-based care, one,
Ukilinganisha mgonjwa kulazwa hospitali au kubaki nyumbani, utagundua kuwa ni gharama ya chini kuliko kuwa hospitalini.
economic-wise, home-based is cheaper than the hospital stay, because you find that a patient is admitted in the city and the relatives are coming from the rural.
Mara nyingine unaona mgonjwa amelazwa kwenye hospitali za mjini na watu wake wanalazimika kusafiri kutoka mashambani ili kumwona. Kuna gharama za hospitali kwa mgonjwa na pia wanafamilia wanahitajika kulipia hoteli mijini. Wagonjwa wanaohudumiwa wakiwa nyumbani hawalipii kitanda pamoja na huduma za afya.
The patient is faced by bills in the hospital. The relatives have to pay for hotel stay in the city.
Wanachogharamia ni malipo ya mhudumu wa afya wa nyumbani pamoja na dawa, wakati mgonjwa akipata nafasi ya kutangamana na jamaa zake wakati akiwa angali nyumbani.
Home-based patients do not have to incur bed charges.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba asilimia 5.1 ya Wakenya hutumia zaidi ya asilimia 10 ya mapato yao kwenye afya, huku wengine asilimia 1.3 wakitumia zaidi ya asilimia 25 ya jumla ya mapato yao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, na tukitoka hapo tuende katika habari nyingine ambayo ama kwa hakika bado inaendelea kugonga vichwa vya habari ulimwenguni. Nayo ni kwamba mashambulizi ya mizinga na risasi yaliendelea kusini mwa Gaza mapema Jumatano, wakati Israel ilisema imeanza kujaza maji katika njia za chini ya ardhi za Hamas, wakati ambapo wapatanishi wametaka kusitishwa vita vinavyodumu kwa karibu miezi 4 sasa. Shabaha ya mapigano katika wiki za hivi karibuni imekuwa ni Khan Younis, mji mkuu wa kusini mwa Gaza, ambapo mwandishi wa AFP aliripoti mashambulizi ya mara kwa mara ya anga na makombora usiku kucha. Wizara ya afya ya Gaza imerekodi angalau vifo 125 kote katika ukanda huo unaodhibitiwa na Hamas katika mashambulizi ya karibuni ya Israel. Wakuu wa mashirika ya UN walisema mzozo mkali kuhusu idara kuu ya msaada kwa Wapalestina unaweza kuwa na matokeo mabaya kwa watu wa Gaza. Wachangiaji wakubwa ikiwemo washirika wa karibu wa Israel, Marekani na Ujerumani wamesitisha msaada wa kifedha kwa idhaa hiyo ya UN kwa ajili ya wakimbizi kwa tuhuma kwamba baadhi ya wafanyakazi wake walihusika na shambulizi la Oktoba 7 ambalo limechochea vita huko. Rejea hapa Marekani ni kwamba kamati ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani imepiga kura leo kufuatana na msimamo wa vyama vyao ili kuwasilisha vifungu viwili vya mashtaka vya kumwondoa madarakani waziri wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas. Wa Republican walio wengi waliidhinisha hatua hiyo kwa kupiga kura 18 kwa 15, huku wa Democrat katika kamati walikosoa juhudi hizo kama njama tu.
We believe.
Tunaamini kwamba haya ni mashtaka ya uongo. Hili ndilo jambo pekee linawaunganisha wa Republican pamoja. Unajua, ni kufungulia mashtaka na kukaripia. Hawataki kufanya kitu kingine chochote, na kwa hivyo hili ni jambo ambalo linawaleta pamoja.
Vifungu vya mashtaka hayo vinamshutumu Alejandro Mayorkas kwa kukataa kufuata sheria za serikali za uhamiaji na kuvunja imani ya umma, wakati pia wakimkosoa kwa kutofanya vya kutosha kutatua masuala ya usalama na ongezeko kubwa la wahamiaji wanaowasili katika mpaka wa Marekani na Mexico. Mashtaka hayo dhidi ya Mayorkas yanaweza kupelekwa mbele ya baraza la wawakilishi hapo mapema wiki ijayo. Na katika taarifa nyingine, Umoja wa Afrika umetoa wito wa kufanyika majadiliano baina ya ECOWAS na nchi zinazotawaliwa kijeshi Niger, Mali na Burkina Faso ambazo zimesema zinaondoka kutoka kwenye umoja huo. Uamuzi huo wa chini wa nchi tatu kutaka kuondoka ECOWAS uliotangazwa Jumapili ni pigo kwa juhudi za jumuiya hiyo kuleta pamoja kanda hiyo baada ya kusitishwa wanachama wao kufuatia mapinduzi ya kijeshi katika nchi hizo. AU iliunga mkono juhudi za ECOWAS kwa ajili ya kurejesha demokrasia. Mwenyekiti wa kamisheni ya AU Moussa Faki Mahamat alipokea kwa masikitiko tangazo la nchi hizo kujiondoa ECOWAS, ilisema taarifa ya AU. Ametoa wito wa kuwepo juhudi za pamoja ili umoja usioweza kubadilishwa wa ECOWAS uhifadhiwe na mshikamano wa Kiafrika kuimarishwa. Ametaka viongozi wa kieneo kujihusisha na mjadala baina ya uongozi wa ECOWAS na nchi hizo tatu na kudai kwamba AU ipo tayari kabisa kusaidia. Na polisi wa Ufaransa imewakamata baadhi ya wakulima wanaolalamika hivi leo wakati msafara wa matrekta wakikaribia miji ya Paris, Lyon na maeneo mengine muhimu ya Ufaransa na mengine, wakipuuzia onyo la polisi la kuingilia kati kama watavuka mpaka na kuto kuingia maeneo yaliyopingwa na mawaziri. Vyama vya wafanyakazi wa wakulima vimechukizwa na mapendekezo ya ridhaa ya serikali ya Rais Emmanuel Macron, hivyo kuwashawishi wanachama wengine kupambana na kupata malipo zaidi, kupunguzwa urasimu na kulindwa dhidi ya ushindani wa bidhaa kutoka nchi za nje. Serikali imeonya wakulima kukaa mbali na Rungis na miji mingine mikubwa, na waziri wa mambo ya ndani Gerald Darmanin ambaye hadi sasa ameamuru polisi kukataa tayari kutetea maeneo muhimu. Licha ya onyo kutolewa mara kwa mara, msafara wa matrekta ulioanzishwa kusini magharibi mwa nchi ulielekea soko la Rungis mjini Paris leo Jumatano baada ya kukaa usiku kucha kwenye maeneo ya mashamba, AFP imeripoti.
Na hivi sasa basi, mpenzi mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, tutarudi kwa habari zaidi. Hii ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee moja kwa moja katika chumba chetu cha habari na kutana na mwenzangu Uba Abdi pate kutuarifu mengineyo ulimwenguni. Uba, kwako.
Naam, asante sana Maria. Umoja wa Ulaya unakabiliwa na hali ya sintofahamu juu ya uwepo wake nchini Mali na katika eneo kubwa la Sahel huko Afrika Magharibi kwa sababu haitaki kushirikiana na upanuzi mkubwa wa kijeshi wa Russia. Mwanadiplomasia wa juu amesema Jumatano. Uamuzi wa watawala wa kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Niger kujiondoa kutoka Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS umekanganya zaidi uwepo wa EU katika eneo hilo. Mkuu wa sera za mambo ya nje katika umoja huo Josep Borrell amesema kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi utakaofanyika mjini Brussels, nikinukuu alivyosema ni kwamba ni muhimu sana kwamba hata mataifa matatu yote na udikteta wao wa kijeshi wameamua kuondoka katika jumuiya ya kikanda kwa wakati mmoja, wakati ambapo tunaona ushawishi wa Russia ukiongezeka. Borrell aidha ameongeza kwamba uwepo wa Russia tayari una nguvu nchini Mali na huenda ukaonekana hivi punde nchini Niger na Burkina Faso. EU ina muda hadi Mei 24 kuamua kama watabaki nchini Mali au la, amesema Borrell. Na Sultan Ibrahim Iskandar alipanda kwenye kiti cha enzi kama mfalme mpya wa Malaysia hii leo Jumatano. Ameapishwa kwa kipindi cha miaka 5 chini ya mfumo usio wa kawaida wa kubadilishana madaraka ya kifalme. Kama mtawala wa jimbo la Johor linalopakana na Singapore, alikuwa katika mstari wa mfalme ajaye kulingana na utaratibu wa kubadilishana madaraka miongoni mwa watawala wa majimbo 9 katika nchi hiyo. Anarithi kutoka kwa Sultan Abdullahi Sultan Ahmed Shah wa Pahang ambaye alikuwa na kipindi kilichokuwa na misukosuko ikiwemo kufungwa kwa nchi kutokana na janga la COVID-19 na ukosefu wa udhibiti wa kisiasa. Italy imepinga hatua ya Hungary Jumanne jinsi ilivyomtendea mwanamke mmoja raia wa Italia ambaye alifikishwa kwenye mahakama ya Budapest akiwa amefungwa minyororo na pingu kukabili mashtaka yanayohusu shambulio la kupambana dhidi ya ufashinisti kwa wanamgambo wa mrengo wa kulia. Picha zilimwonyesha Ilaria Salia mwenye umri wa miaka 39 akiingizwa mahakamani Jumatatu huku miguu yake na mikono ikiwa imefungwa na amefungwa minyororo kiunoni. Hiyo ilikuwa ni habari kubwa nchini Italia na kuchochea upinzani kwa serikali ya Rome ya mrengo wa kulia kutakiwa kufanya mengi zaidi kumsaidia waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni ambaye alitarajiwa kukutana na Orban katika mkutano wa EU hapo kesho. Alizungumzia swala hilo na alipoongea kwa simu, nikinukuu, alisema anaheshimu uhuru na uhuru wa mahakama wa Hungary. Ofisi yake vilevile ilinukuu hivyo. Salis, mwalimu wa shule ya msingi kutoka karibu na Milan, alishutumiwa kushiriki katika shambulizi la bei kwa wanamgambo wawili wa mrengo wa kulia lililofanywa na wanaharakati wanaopinga ufashinisti huko Budapest Februari mwaka jana. Hata hivyo, alikana mashtaka. Waendesha mashtaka wanataka adhibiwe kwa kifungo cha miaka 11 jela. Salis atafikishwa tena mahakamani Mei 23.
Mfalme wa Denmark Frederik wa 10 alikaribishwa na rais wa Poland Andrzej Duda mjini Warsaw leo Jumatano. Mfalme mpya wa Denmark aliwasili Warsaw katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi kama mfalme. Mfalme Frederik wa 10 alichukua kiti cha enzi mwezi Januari na kumrithi mama yake Malkia Margrethe wa pili na kuwa mkuu wa taifa sio tu la Denmark lakini pia makoloni mawili ya zamani, Greenland na visiwa vya Faroe, yote akiwa ni maeneo mawili ya ufalme. Frederik wa 10 alitarajiwa kukutana na wanasiasa wengine wa Poland na wafanya biashara mjini Warsaw na ataelekea katika mji wa bandari na kutembelea makao makuu ya NATO. Maria, ni hayo tu kutoka chumba cha habari. Narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Shukrani Uba, tutaonana baada ya muda mfupi.
Karibu.
Safi kabisa, ni wakati wa kupata burudani za michezo, naye Sande Shomari mwenyewe anakuambia nimejaa kama pishi la mchele. Haya, Sande, kwako.
Asante sana Mary Mgawe. Basi katika michezo hii leo tukiwa tumejaa hapa, tunaanza na mambo yanaendelea huko kwenye michezo ya AFCON, kombe la mataifa ya Afrika. Maajabu yanaendelea ambapo Simba wa Atlas Morocco waliofika nusu fainali ya kombe ya dunia wameng'olewa kwenye raundi ya 16 ya michuano ya AFCON baada ya kula kipigo mbele ya wana Bafana Bafana Afrika Kusini cha bao 2-0. Mabao ya Evidence Makgopa na Teboho Mokoena yaliwezesha Afrika ya Kusini kutinga robo fainali, huku Ashraf Hakimi akikosa penalti dakika za lala salama kwa timu ya Morocco. Morocco ni ya pili kati ya timu zilizopewa nafasi kubwa kuondoka na kombe hilo katika michuano baada ya mabingwa watetezi Simba wa Teranga Senegal kuchapwa kwa njia ya mikwaju ya penalti na Ivory Coast siku ya Jumatatu. Misri nao washindi wa pili miaka miwili iliyopita pia wameng'olewa kwenye hatua ya 16 bora kufuatia mikwaju ya penalti dhidi ya vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wana Leopard. Morocco ilitinga nusu fainali ya kombe la dunia huko Qatar na kwa timu ya kwanza ya Kiafrika katika historia ya mashindano hayo kufanya hivyo na kuwashinda nchi za Hispania na Ureno iliyotinga hatua hiyo ya nne bora, lakini watu hao sasa wako nje ya michuano hiyo. Nao vijana wa Mali walipata faida ya kwanza kwa haraka na kila kipindi na bao la kujifunga kutoka Edmond Tapsoba, lakini mkwaju wa Lassine Sinayoko uliopatia ushindi wa bao 2-1 na kujikomboa dhidi ya Burkina Faso katika mechi ya hatua ya 16 bora kwenye uwanja wa Stade Amadou Gon Coulibaly kule Korhogo siku ya Jumanne. Mali sasa inasaka taji lake la kwanza la Afrika na mechi ijayo itamenyana na wenyeji Tembo wa Ivory Coast katika robo fainali itakayofanyika hapo mjini Bouake siku ya Jumamosi. Hakuna timu iliyocheza mechi nyingi zaidi ya 55 kwenye kombe la mataifa ya Afrika bila kuondoka na kikombe, na mechi ya Jumanne huenda ikawa kiashirio kingine kwa nini wanaweza kubadilisha jambo kama hilo mwaka huu vijana hawa wa Mali ambao wameonekana kwamba ni hatari kweli kweli, Maria, na tunaendelea kusubiri sasa michuano ya robo fainali itakavyokuwa. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Sande, swali moja tu kwako, baada ya mitoano nini kinafuata?
Sasa Maria, ni kwamba tunachongoja hapa ni kungoja nusu fainali, michuano inayofuata ya robo fainali kumradhi, ambapo Angola watakumbana na Nigeria siku ya Ijumaa. Hali kadhalika vijana wa DRC wanakwenda kupambana na Guinea siku hiyo ya Ijumaa, na vilevile Mali watakuwa na Ivory Coast kama nilivyosema, bila kusahau vijana wa Cape Verde Blue Sharks watakuwa na Afrika ya Kusini. Mmoja kati ya timu hizi Maria itakuwa na nusu fainali na kuondoka na kombe.
Shukrani sana Sande.
Asante sana.
Naam, barabara kabisa. Basi hatukuachi bila kukupa taarifa za teknolojia hivi leo. Tunakuarifu kwamba kuondoa gesi ya carbon kutoka kwenye mazingira yetu ni mojawapo ya njia ambazo wanasayansi wanatumia kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kampuni moja ya teknolojia mjini Los Angeles, jimbo la California hapa Marekani, imebuni njia ya kunasa gesi ya carbon dioxide kutoka baharini ambayo imeanza kuigwa kwingineko duniani. Mwandishi wa VOA Jenia Dalot ameandaa ripoti ifuatayo katika makala ya Logon ambayo inasimuliwa hapa Na BMJ Muriithi.
Mradi huu wa majaribio katika bandari ya Los Angeles unaweza kuondoa baharini kiasi cha tani 100 za kaboni kwa mwaka. Unaendeshwa na kampuni ya Captura. Stephen Oldham ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo.
The ocean's huge, covers 70% of the surface of the planet.
Bahari ni kubwa sana, ni asilimia 70 ya dunia. Ikiwa tunaweza kuonyesha kwamba unaweza kutumia bahari kuondoa gesi ya carbon dioxide kutoka kwenye anga kwa njia hii, hiyo ni ishara ya matumaini ya mafanikio makubwa.
Bahari tayari zinafyonza karibu theluthi moja ya carbon dioxide kutoka kwenye hewa, anasema mwanzilishi mwenza wa Captura Harry Atwater, ambaye ni mtafiti wa taasisi ya teknolojia ya California.
If we can undo that ocean acidification by decarbonizing ocean water, that water on the surface acts effectively as a sorbent for further drawdown of carbon dioxide.
Ikiwa tunaweza kubadilisha hali ya kuwepo kwa asidi baharini kwa kuondoa kaboni kwenye maji, maji yaliyo juu kwenye bahari yanasaidia ufanisi wa kufyonza na kuondoa gesi ya carbon dioxide.
Mfumo wa Captura hutumia umeme na maji ya chumvi pekee. Kufuatia mafanikio iliyoyapata mjini Los Angeles, kampuni hiyo inafungua kituo kingine nchini Norway ambacho kinaweza kunasa tani 1,000 za kaboni kwa mwaka. Atwater na Oldham wote wanasema kuna haja ya kuondoa mabilioni ya tani za kaboni kutoka baharini ili kupunguza kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya hali ya hewa.
Nowadays, as we use fossil fuels and we emit CO2 into the atmosphere,
Siku hizi tunapotumia nishati ya mafuta na kusambaza gesi ya carbon dioxide hewani, tunaeneza gigaton 40 za carbon dioxide hewani kila mwaka.
of the order of into the atmosphere every year. That's causing rise in CO2 emissions.
Hiyo inasababisha mkusanyiko na kuongezeka kwa uzalishaji wa carbon dioxide.
We have to basically undo that. So it's a big scale.
Kwa hivyo inabidi kimsingi tuchukue hatua.
That involves basically developing prototypes that we can scale larger and larger and larger.
Kwa hivyo ni kiwango kikubwa ambacho kinahitaji kubuni njia ambazo tunaweza kuboresha hatua kwa hatua.
So that
Na hiyo kwa kweli ndiyo dhamira ya Captura.
Wasimamizi wa kampuni ya Captura wanasema changamoto kubwa kwa teknolojia inayoondoa gesi ya kaboni ni kuhakikisha kwamba inatekeleza hilo kwa haraka iwezekanavyo ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, makala hiyo ya Logo iliyowakilishwa hapa na BMJ Muriithi ndio inatupeleka mwisho wa taarifa zetu kutoka kwenye Duniani Leo, jiji kuu la Marekani hapa Washington DC. Hapa studioni ulikuwa nami Mary Mgawe, nimeshirikiana na wenzangu wengine wengi, ambapo sote kwa pamoja tunakutakia usiku mwema, lakini nakusihi pia utembelee mtandao wetu wa www. Kule unaweza kukutana na taarifa nyingine za redio na television pia. Kipindi chetu cha Kwa Undani siku ya leo, nahodha wetu ni Patrick Nduwimana, atakuwa akituarifu mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni. Bado tunafuatilia kwa karibu kuhusu yale yanayoendelea katika michuano ya AFCON kule Ivory Coast. Basi kama nilivyokuambia, jina langu ni Mary Mgawe, tuonane kesho panapo majaliwa katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Siku ya leo.